Yes, ni matumaini yangu buheri afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Tuko na mwamba kweli kweli, Godlisten MURO ni mwamba wa mathematics ya football, science ya football, bila kusahau saikolojia ya football, lakini pia statistics za football pamoja na historia ya football. Godlisten MURO, habari za wakati huu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Cisco.
Ndio, uko vizuri?
Tuko salama sana. Tangu tulipokutana mara ya mwisho baada ya dabi iliyokuwa na mabao 6, nafikiria ni ilikuwa Jumapili jioni.
Ndio. Ndio.
Yes, baada ya hapo nilikuwa naingia kwenye uchambuzi wa mechi ya Wydad Athletic Club Casablanca dhidi ya Mamelodi Sundowns, fainali ya kwanza ya AFL.
Ndio.
Kutoka pale mpaka leo Mwenyezi Mungu ametupa rehema ya uhai.
Ndio. Leo sasa tumekutana tena Godlisten MURO, na wakati huu bwana tunakwenda kidogo kupepesa macho katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa ambazo ni rasmi kweli kweli kutoka katika klabu hiyo, wameachana na kocha wao Robertinho pamoja na kocha wa magolikipa, kocha wa fitness, kocha wa viungo. Yes, sasa taarifa hii imeshtusha kidogo baadhi ya wadau, wanaona kama vile Robertinho ameonewa hivyo, wengine wanaona sawa alivyoondoka. Tukaona sisi si vyema tukalikalia kimya hili. Wapo watu wa football wanajua kuzungumzia mpira, maisha yao yote yanaendeshwa na mpira, akiwemo Godlisten MURO. Ngoja tumtafute MURO ili aweze kutuambia, Godlisten MURO bana, hii imekaaje kwa upande wako kama mchambuzi wa soka, ukijaribu kutazama kwa undani, hasa Robertinho anahusika kuwa mbuzi wa kafara kwenye hili?
Ya, kawaida ya mpira wa miguu ilivyo, sio leo wala jana, ni miaka nenda rudi. Ni makumi ya miaka iliyopita ambavyo kawaida ya football ilivyo, inapopoteza timu, inapopata matokeo yasiyoridhisha, timu inaweza ikapata matokeo yanayoridhisha, lakini football hairidhishi.
Ndio.
Hawawezi kufukuzwa wachezaji 25, hawawezi kufukuzwa wachezaji 30, hawawezi kutimua bodi nzima ya timu. Mara nyingi lazima atafutwe scapegoat. Scapegoat kwa kizungu ni yule mbuzi wa kafara. Huyu yupo dunia nzima unayoona, kila mtu katika upande wake anaweza kuwa na sababu zake, lakini mara nyingi katika matokeo ya timu huwa anatazamwa kocha. Ndio maana akipata ushindi inazungumzwa timu imeshinda, akipoteza vidole vinanyooshwa kwa kocha. Kwa hiyo binafsi mimi sijashtushwa, kwa sababu ni maisha ya vilabu vyetu vilikuwa vinapambana kuingia kwenye sayansi ya mpira inasema nini, kwenye teknolojia hasa inavyozungumza kuhusu football, na zimeshaingia kwenye baadhi ya mabadiliko, mchakato ule wa mabadiliko transformation, walau wakaanza kuishi katika namna ambavyo inatakiwa.
Yes.
Lakini asikwambie mtu, sio tu Tanzania, Europe makocha wanafukuzwa. Kina Thomas Tuchel kawapa Chelsea ubingwa wa Ulaya, lakini aliondolewa kwa game tu ya Dinamo Zagreb, si ndio? Leo hii hayupo tena, amekwenda Bayern Munchen, amenyolewa kichwa, anafukuzwa mmoja kwa sababu hutaweza kutimua kundi la watu 25.
Yes.
Lakini mimi binafsi wala sijawa surprised, hasa ukipiga mahesabu matokeo yaliyotokea juzi.
Ndio.
Mimi nilikuwa nasema moyoni kwamba kama itatokea mwalimu anaendelea kusustain, basi itakuwa ni ukomavu wa hali ya juu katika bodi, itakuwa ni ustahimilivu wa hali ya juu na ukomavu wa kiwango cha juu kwa viongozi wa Simba Sports. Lakini ni kama aina ya mwiba ulikuwa umeshaingia kwenye mguu, umepenya sana ndani, hata ukiweka ile sindano uweze kuchokonoa utoke, ilikuwa naona ngumu, mwiba ulikuwa ushafika mbali. Kilichokuwa kinahitajika ni kwenda theater, chumba cha operation na kuweza kufanya upasuaji. Na upasuaji umekamilika, matokeo yametoka, ndio hichi ambacho umekiona. Hategekimana, kocha wa viungo, kwa maana fitness coach, yeye pia ameondoka.
Ndio.
Lakini vile vile mwalimu Roberto Oliveira dos Santos do Carmo naye ameondoka. So far so good, ndio football ilivyo. Maisha mapya yanaanza, wachezaji wanabakia, lakini benchi la ufundi ndio la mabadiliko. Kwa hiyo ni kawaida kabisa sisi kwa katika mpira wa miguu, kama kuna watu wameshtushwa ni wale ambao pia wana fakti zao, wana data zao, wana taarifa ambazo zinawaambia kwamba hakupaswa kuondoka.
Ndio.
Kuna wapo pia wamefurahi, pia wana taarifa zao. Hapa kuna taarifa zisizopungua tatu, Cisco.
Tatu, yes.
Kuna mtu ana takwimu, ana statistics kwamba mwalimu huyu kwenye msimu huu mbona amecheza michezo 13 ya kiushindani, ukitoa Power Dynamo ule wa ufunguzi wa ligi, amini wa Simba Day ambao walishinda 2-0, toa zile za kina mechi za Uturuki kule pre-season, lakini ukianzia kwenye ngao ya jamii Mpaka anatimuliwa leo hii, maanake amecheza mechi zake 13, ameshinda michezo 6, amesare michezo 6. Sare inamaanisha hata zile ngao ambazo alikuwa anavuka kwa mapenalty pale Tanga kwa mikwaju ya penalties, kama unakumbuka vizuri, kwa Singida Big Stars sare wakaenda kwenye matuta wakavuka. Kwa Young Africans sare wakaenda kwenye matuta wakavuka. Sasa mimi naziangalia zile dakika 90 tu. Unaongelea mechi 6 ameshinda, 6 amesare, amepoteza mchezo mmoja ambao ndio huu dabi. Kwa msimu huu michuano yote kuanzia ligi, si ngao ya jamii, AFL African Football League pamoja na CAF Champions League ile preliminary stage, hatua ya awali, ni mechi moja tu amepoteza. Huyo mtu atasema kwa nini unamuondoa wakati takwimu zinambeba? Kuna mwingine atakuja wa pili sasa, huyo aina ya pili ya mtu ambaye anaweza kuwa hajashtushwa kwa sababu anatazama Simba Sports aka Lunyasi.
Ndio.
Lunyasi maana yake ni ile style ya football wanayocheza. Mpira unatembea kwenye nyasi muda wote. Wanakudominate kwenye possession, wanakudominate kwenye mabao, wanakuonyesha kwamba sisi ni first team kwenye mchezo. Mtu atasema sioni pamoja kwa tunashinda, yeye atasema ni sahihi kufukuzwa kwa sababu mimi natamani kuiona timu ikicheza kwa swaga yake, ikicheza kwa falsafa yake, miliki mpira dhidi ya mpinzani yoyote unayekutana naye, labda awe anatoka katika nje ya Tanzania, katika zile timu ambazo ni za grade ya juu, kina Ahly, kina Mamelodi, kina Wydad Athletic na kadhalika. Lakini kama ni timu ambazo ni za madaraja ambayo either sawa ama chini ya pale, kwa nini tusidominate, tusionyeshe possession? Huyo atakwambia it's fair kwamba mwalimu ameondoka. Lakini kuna yule ambaye atataka asikie tu utaalamu unasemaje, si ndio?
Ndio.
Kuna fact, kuna huyu anataka style ya mchezo, lakini mwingine anataka sayansi inasemaje. Je, ni mwalimu ambaye anakupa kitu gani cha ziada timu inapokuwa haina solution? Je, ni mwalimu ambaye ana manage kuzifunga timu za aina gani mbalimbali? Ni mwalimu ambaye ana impact kitu gani kwenye timu yake ambacho unaweza ukawa unajifunza? Sasa ni aina ya watu tofauti tofauti, na the way ambavyo watapokea hii kitu, sisi tunaweza nikasema kila mtu atakuwa na engo yake tofauti kulingana na anatazama nini. Takwimu atasema hapana bwana, alipaswa aendelee kubaki. Mtu wa style of football uwanjani, ile falsafa, atasema hapana, sisi tulikuwa labda hatu enjoy. Kuna mwingine atasema okay, nikicombine kuto kuenjoy na zile takwimu, mbona anapata mkanganyiko? Hivyo Sisco, mimi binafsi naweza kusema uongozi ushafanya kazi yake, lazima maisha ya football yaendelee.
Sawa. Sasa nini kifanyike kwa sababu muda umebaki mchache? Simba na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wanatakiwa wafanye vizuri. Hawa ni wawakilishi barani Afrika wakitokea Tanzania.
Yes Sisco, nafikiri hata kabla ya kwenda huko, kumbuka tulikuwa tunafanya tu utangulizi. Lakini sasa mada hasa iliyopo hapa ni namna gani ambavyo Robertinho ameondoshwa. Unajua kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea nyuma ya pazia, lakini mengine yalikuja sasa hadharani kwamba nini kimetokea mpaka Robertinho amefukuzwa. Unajua ndio kile ambacho tumekizungumza. Ukigusa habari ya fact, ukweli, kinachotokea uwanjani, matokeo halisi baada ya dakika 90, utamwona ni aina ya makocha ambao alikuwa anaifanya timu labda ionekane inaibuka kijogoo katika michezo mbalimbali. Tumeongelea michezo 13 ya ligi AFL pamoja na Champions League na ngao ya jamii ambao amecheza msimu huu. Sijataka kugusa msimu uliopita kwa sababu msimu uliopita siugusi Sisco, kwa sababu fakti za msimu uliopita zipo nyingi. Amemfunga Young Africans, si ndio?
Yes.
Amecheza mpaka nusu finali ya FA, si ndio? Amecheza robo finali ya Champions League, au sio? Lakini utagusa sasa eneo la malengo, hapa ndicho ambacho tunakwenda nacho. Msimu uliopita si unajua aliikuta timu katikati ya msimu. Mgunda alikuwa na timu, amekwenda kumpokea Mgunda kiti cha kocha mkuu. Mgunda tayari ameshampiga Nyasa Big Bullets, ameshampiga Clube Desportivo Primeiro de Agosto, kuelekea sasa kwenye hatua ya makundi ya Champions League.
Ndio.
Yeye ndo anaingia kwenye timu. Kwa hiyo tunakuwa tunamhesabu yuko katikati ya msimu, hana timu aliyokwenda nayo pre-season, hana selection ya wachezaji aliyotaka yeye, japo alifika kwenye hatua ya robo finali na malengo alimwekea ni semi final, kwa sababu lengo la kwanza ilikuwa utoke pale kwenye hatua ya makundi kwenda robo.
Yes.
Alifanikisha kwenye kundi lilikuwa la Vipers, kundi lilikuwa lina Horoya Athletic Club na Raja Club Athletic. Wao wakamaliza nyuma ya Raja, wakipoteza kwa Raja mechi zote mbili.
Ndio.
Ambaye ndio kocha pia unaweza kusema kwa misimu ambayo Simba anadominate wapinzani wake kwa Mkapa, kwa hii miaka ya Champions League akiwa bora zaidi ya miaka 5 hii, alikuwa hapotezi kwa Mkapa, lakini kwa Robertinho ndio kocha ambaye alipoteza pia kwa Mkapa, japo alishinda home and away kwa Vipers na ule mchezo wa Horoya bao 7 basi. Kwa Kwa kwenda robo alifanikiwa, lakini lengo mama la pili ambalo aliwekewa la nusu finali alishindwa.
Ndio.
Hakuna panga lililopita. Kwa hiyo kwenye yale malengo hayakusababisha apigwe panga kwa kushindwa kucheza nusu finali. Lengo lingine lilikuwa ni kuchukua ubingwa ama kuukomboa ubingwa ambao Yanga tayari alikuwa ashachukua msimu nyuma yake. Alishindwa. Lengo la tatu walisema kama tutashindwa basi hapa kwingine kombe la FA tulipate. Nafikiri pia walishindwa.
Akalikosa, yes.
Na alitolewa nusu finali na Ngwanda sijaona dhidi ya Azam, sivyo? Lakini tunaingia kwenye msimu mwingine, malengo mapya yakawa kuanzia kikombe cha kwanza kabisa cha ufunguzi wa ligi kwa maana ngao ya jamii, akafanikiwa.
Ndio.
Twende kwenye ligi kuu, akawa amecheza michezo 6 mfululizo akishinda 100% win. Lakini baadaye ikawa malengo mengine ni kwenda kwenye hatua ya makundi. Lengo la kwanza amefanikiwa. Of course utasema alipitia kwa njia ya kina Power Dynamo kwa kusare mechi zote mbili, kavuka kwa kanuni kwa maana ile aggregate na away goal advantage, lakini kashafika kwenye makundi. Kwa hiyo hapo walikuwa wanamsubiria kuona namna ambavyo atakwenda robo na nusu, ambao ni malengo makubwa. Lengo lingine walikuwa wanashiriki mashindano mapya ya CAF AFL, African Football League.
Yeah.
Lengo likiwa kucheza nusu finali, mashindano ambayo ndani ya siku 5 tu timu imeshiriki mashindano ndani ya siku 5 tayari ikawa imeondolewa, kwa sababu tarehe 20 mpaka 24, 20, 21, 22, 23, 24 ni takriban siku 5.
Siku 5, yes.
Timu ikawa imeishia pale pale robo dhidi ya Giants. Huwezi ukasema sana kwa sababu wamekutana kweli na Giants. Ubingwa mara 11 CAF Champions League sio masiara.
Ndio.
Hawa ni National Ahli. That means kwa malengo yale ilikuwa sio kesi kuanza kumhukumu mapema kwa sababu ligi haijaisha, michuano ya FA bado, Champions League wako kwenye makundi, kwa hiyo hujui nini ambacho angefanya ukiachana na AFL.
Okay.
Lakini sasa ukija kwenye takwimu utasikia namna ambavyo timu imepita hapa katika hizi michezo 13 ambayo ameiongoza timu. Utaona kweli wameshinda michezo 6, asilimia 46 hiyo ya ushindi. Utaona timu imesare michezo 6, asilimia 46 za sare, lakini timu imepoteza mchezo mmoja, unaongea ni asilimia 8 tu ya matokeo mabaya. That means yeye alikuwa bado ana stand kwenye eneo zuri. Ukitoka hapo Sisco, eneo ambalo kidogo ndo mimi binafsi nyakati zote kwa nasema hii ni kama homework kwake, atuletee solution. Ile hali ya kuruhusu mabao katika michezo mbalimbali, either anashinda ama anasare, lakini anaruhusu mabao katika michezo kadhaa. Ile ilikuwa ni trend ambayo sio nzuri. Nikitamani mchezo wa Yanga labda angekuja na hiyo solution, si ndio? Unakumbuka katika michezo yake 6 mfululizo kuanzia wa Power Dynamo, wa Prison, Singida Big Stars, ya Ahali miwili na YF, kila mchezo aliruhusu bao. Kwa ile michezo yake 6 ya mwisho huyu bwana alikuwa amesharuhusu, si ndio? Mabao karibia 12. Sio kama tunaelewana vizuri?
Yeah.
Sasa that means alikuwa na uwezo wa kuruhusu walau bao mbili mbili kila mchezo. Inaweza ikawa sio nzuri sana kwa wakati ule, sio? Sasa basi tunakuja kwenye mchezo wa dabi ambao huu tunatarajia basi uende kutuonyesha kile ambacho kitushawishi sisi kuendelea kuwa na wewe, hata kama matokeo ya michezo mingi sana iliyopita ulikuwa unaruhusu bao.
Yes.
Unaruhusu bao 5 ukiwa second half umezidiwa kwenye klasi zote, kuanzia tactics, eneo la kimbinu, eneo la technical. Players wa Yanga unaona walikuwa wamemzidi kwenye maeneo ya kiufundi mengi, si ndio? Amekamatwa na benchi la ufundi, kakamatwa kwenye zile sehemu zote nne muhimu, out of possession, wakiwa hawana mpira wanaadhibiwa, wakiwa na mpira basi nini wafanye kama kufungua password zile, mambo yalikuwa magumu.
Ndio.
Mipira ya kutenga walao waliweza kuihimili, lakini eneo lingine lile mama la transition ndio limetengeneza karibia mabao 4, si ndio? Maana tutakuonyesha kama wewe ni mtaalamu wa objective, tukuonyeshe basi kama hautafunga mabao usifungwe, usiruhusu timu yako iweze kuondoka walau hata na pointi moja, sivyo?
Ndio, yes.
Kwa hiyo ikaonekana ni ngumu sana kwake. Sasa kuna mengi pia yako nyuma, unaweza kusema wanaguswa wachezaji, age sijui zimekimbia. Mimi binafsi mfuasi wa age, ni mfuasi wa fitness uliokuwa nayo. Umri kwangu mimi huwa naweka pembeni, naangalia fitness yako iko bora kiasi gani, umecheza kwa muda mrefu kiasi gani, na kuja kwenye idara ya kocha wa viungo inatoa majibu gani kwa wale tunaowaona uwanjani, wako physically fit kusustain kwenye mchezo kwa muda mrefu, wana endurance, ule ustahimilivu kwenye mchezo.
Okay. Yeah.
Sasa haya mambo yote ukiyatazama ukagundua kuna yapo ambayo yanaleta question marks, yanaleta alama za kuuliza, ndipo ambapo tunarudi sasa tunaangalia mchezo ambao ni wa dabi ndio umekuja kusum up kuonyesha Makosa mengi ambayo yapo kwenye timu.
Okay.
Wanachokifanya bodi ni kukaa kuangalia mawazo yao.
Ndio.
Tunaendelea kukaa naye labda ili tusitengeneze riski kubwa, kwa sababu atakuja labda kocha mpya ataanza na project mpya, si ndio?
Yeah, yes.
Lakini wewe Robertinho, mojawapo ya kitu ambacho ninaamini bodi walikitazama ni ile nadharia kwamba kocha ulianza msimu mwenyewe, ulikwenda pre-season Uturuki mwenyewe, tulikupa rumu ya kusajili mwenyewe.
Ndio. Mwenyewe, yeah.
Hata kama vilabu vyetu, hii tuongee kweli, viongozi wengi wanaingilia sajili za hivi vilabu, hatuna haja ya kuumauma maneno, si ndio? Lakini bado ulipewa room ya kuangalia nani uende naye. Kuna sajili kweli zimekuja zimeclick on time, kama Shefondo Malone amekuja na ameclick kwenye timu, no problem, si ndio?
Yeah.
Kuna sajili ambazo unaweza kuona zimekaa kisiasa, huenda haikuwa labda mwalimu yeye mwenyewe kupropose, lakini usajili kukliki ama kutokliki inategemea na number of games players wanapewa, inategemea na namna ambavyo players wanakuja taratibu kwenye mfumo wa mwalimu.
Ndio.
Lakini so far ndo maamuzi yamefanyika. Kwa hiyo mechi ya Yanga ilikuwa tu ni kama tunaangalia kwenye ubao, sababu ipi tuiandike kwamba bwana hili daraja lilivunjika kwa sababu 1 2 3.
Yeah.
Sasa mechi ya Yanga ndo imekuja imetoa mwelekeo sasa bwana tunaenda wapi. Na umegusa kitu kizuri sasa Sisco, katika miongoni mwa maswali yako kuna swali umegusa sasa, wanaelekea wapi?
Yeah.
Mashua ile nani anaiongoza? Meli sasa iko kwenye mawimbi. Kwanza umefungwa 5, unabidi urudishe kwanza saikolojia ya players wako, viongozi wako, mashabiki wako, si ndio?
Yeah.
Kuna michezo inakuja mbele, wakina Namungo, kina Azam na kadhalika, si ndio?
Ndio.
Maana yake timu umeona kwa taarifa yao ambao ni rasmi kutoka kwenye page yao ya Instagram pamoja na vyanzo vyao vingine, applications zao na kadhalika, unamwona mwalimu Cadena, kwa maana Dani Cadena Muhispaniola, ndo anakaa sasa kwenye benchi kama kocha mkuu.
Ndio.
Huyu labda tumfahamishe tu mtazamaji wa Data Sports, wakati anatua Azam FC akitokea Hispania, mimi nilikuwa nafuatilia sana wasifu wake kwa kipindi kirefu nikienda Chamazi. Huyu bwana ana kozi ya juu kabisa ya UEFA, inaitwa UEFA Pro License, kozi ya juu kabisa ya kocha, ya ukocha ya UEFA.
Ndio.
Sasa hiyo UEFA Pro License maana yake inamruhusu yeye kukaa kama kocha mkuu kwenye benchi la timu yoyote ya mpira wa miguu.
Ndio.
Lakini yeye alispecialize zaidi kwenye eneo la goalkeeping akiwa kocha wa magolikipa.
Ndio.
Sasa basi yeye anakwenda kuwa kocha mkuu, lakini msaidizi wake wameandika pale atakuwa Suleiman Matola.
Suleiman Matola, yeah.
That means ni mtu anayefahamu timu, anafahamu unatakiwa kuwa na aina ya kocha hata kama ni msaidizi ndani ya benchi ya ufundi ambaye huwa anafahamu timu inapotoka kwenye mazingira mabaya, timu inatoka kwenye mazingira ya saikolojia imetingishika, tunaishije? Ameshaishi na players wote wale Matola, amefanya nao kazi kwa miaka nenda rudi, anajua tutarudi vipi kwenye ubora, anajua namna atakavyomsaidia mwalimu mkuu wake Dani Cadena katika kipindi hichi ambacho wanakuwa ni kama caretaker managers ama interim coaches, wanakuwa wanashikilia kwa muda mpaka hapo ambapo watatoa taarifa rasmi.
Ndio.
Lakini so far wanapaswa sasa kuangalia hawa kina Dani Cadena na Matola wanaliongozaje benchi la ufundi. Mimi tu swali langu moja lilikuwa kubwa kutoka kwa Simba, una Matola, una Cadena, wataisaidia timu katika nyakati hizi.
Ndio.
Je, Hategekimana kocha huyu kutoka Burundi ameondolewa kwenye nafasi yake ya fitness coach, kocha wa utimamu wa viungo, si ndio? Nani anakwenda sasa pale kwenye eneo la utimamu wa viungo? Sababu kwa hawa makocha wengine wanaweza akawa best, ila tu uzuri kwenye coaching, miongoni mwa vitu ambavyo unapewa kama mwongozo ni pamoja na kufahamu swala zima la fitness training kwa wachezaji. Lakini unamhitaji sasa hivi sayansi imekuwa, unamhitaji Yanga wao wana Taibi la Gruni yupo baada ya Helmi Geldich kuondoka last season, lakini unamhitaji yule mwalimu kwa sababu tactics haziwezi kwenda, technically ufundi mchezaji hawezi kuwa nao, energy uwanjani kama eneo la mazoezi ya viungo ya fitness ile haipo vizuri. So far so good. Hawa waliokuwa nao watatupa taswira. Je, Robertinho alikuwa anakwama wapi? Je, ile rhythm ya pira biriani, boli itembee, pira sambusa, samba loketo linarudi ama vipi?
Samba Loketo.
Hiyo sasa ni wao na namna ambavyo watakuwa wametumia muda wao kwenye training.
Ndio.
Kumbuka Matola alikuwa amekabidhiwa zile timu zote za renki za vijana. Dani Cadena alikuwa kwenye benchi la ufundi kama kocha magolikipa. Hakuna kipya sana, wale wote ni wako part ya timu, ni familia moja.
Ndio.
So tunategemea hawa ndio watupe sasa solution. Sasa Sisco, kitu cha mwisho, Sio kwamba hawa watakupa solution baada ya kuona labda michezo mitano ya mwanzo wameshinda vizuri. Wakati mwingine kuna kitu ambacho huwa kinakuja kama feelings kwa wachezaji wanapokuwa kocha ameondoka, waliokuwa naye muda mrefu, anakuja labda benchi jipya, kuna ile ari tu wage inakuja automatically. Unaweza ukashangaa mechi zinazofuata wanapiga mpira mkubwa, wanapata matokeo mazuri, lakini isikupe taswira halisi. Mwongozo halisi ni kama ukiona hawa wanakuwa na muda mrefu kwenye season. Ndio leo mwezi wa 11 huu, ligi inakwenda mpaka mwezi wa 6 huko, kuna run ndefu sana hapo.
Ndio.
Hujui kocha mpya atakuja lini. Una mwezi huu wa 11 michuano ya CAF Champions League group stage inapigwa. Kuna michezo hii sijui ya kimataifa ambayo timu itapata kamuda kafupi.
Ndio.
Sasa mfano tarehe 18 na tarehe 21 kuelekea kufuzu World Cup 2026, Stars anacheza na Niger, anacheza na Morocco. Maana yake kuna players wataondoka kwenye timu kwenda kwenye national team zao, lakini kuna wapo watakaobaki.
Ndio.
Labda kanaweza kuwa ni ka time kadogo cha makocha kuangalia namna ambavyo wanaanza kuibuild timu yao. Lakini nafikiri baada tu ya kutangazwa rasmi ile taarifa, tayari wameshaingia laboratory, wako maabara, wanatengeneza chemical. Kama watatuletea asidi sisi hatujui, kama watatuletea bezi sisi hatujui.
Ndio.
Tunataka tuone tu ni zile chemicals zimechanganywa, experiment imetoa majibu, titration imefanyika. Bwana, timu yenu sasa hivi ina taswira hii Cisco.
Nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana Cisco Zanetti, mnyama hadi weka.
Sawa. Tusubiri kuona makocha ambao wamepewa nafasi nao wataitoa wapi Simba na kuipeleka wapo ambapo kila mwana Simba na mwanafamilia wa mpira wa miguu atarajia Simba ifike, maana ni wakilishi wazuri pia kwa Tanzania kwenye mashindano mbalimbali hasa kimataifa. Mzee.
Yes Cisco, ni kuomba Mungu na kumruhusu yule referee ama hakimu mmoja mkubwa ambaye ndiyo hakimu bora kabisa duniani, anaitwa uliovaa mkononi hapo kushoto, Bwana Muda.
Yes. Muda.
Huyo ndio atakayetupa majibu yote.
Majibu.
Unajua, ruhusu muda, alafu mambo mengi yataenda sawa.
Sawa. Ndio, mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Godlisten Muro, nyuma ya kamera yuko Brown James. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.